Siku nyingine tena, mtazamaji wa Reli TV, tupo kwenye kampeni ya kutoa elimu kuhusiana na usalama wa reli. Tumeanzia maeneo ya Kipawa, tumepita kwenye shule ya majani ya chai, tumepita kwenye shule ya Ilala, tumekuja hapa Buguruni Madenge, tunaendelea kutoa elimu. Tutaendelea mpaka kule Kamata. Kwa siku ya leo tutatoa elimu kuhusiana na SGR itakayoanza hivi karibuni. Umeme unawashwa, watu wachukue tahadhari. Nipo na mpiga picha wangu Ivan Mateni, mimi ni Othman Idi. Fuatana nami ili usikie yale ambayo wameeleza wananchi juu ya usalama wao kuhusiana na miundombinu ya reli.
Reli yetu kwa maendeleo yetu.
Afisa usalama wa reli ameongea na wananchi maeneo mbalimbali. Tulitaka kujua ni kwa nini wanatoa elimu hii.
Sote tunatambua hapa tulipo tupo chini ya daraja la SGR, na SGR ni reli ambayo inatumia umeme kwenye uendeshaji. Sasa tunapowasha umeme maana yake ni nini? Kuna ni usafiri ambao unakwenda haraka sana na ni salama sana, lakini uwepo wa umeme unafanya eneo lote la reli ya kisasa hii ya SGR inakuwa ni hatarishi. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo tulikuwa tumezoea kuvuka, maeneo ambayo sio vivuko rasmi. Tunawaomba na kuwasihi sana hayo maeneo tuache kuvuka, kwa sababu umeme tayari tumeshawasha. Hizi katenari zinabeba umeme wa voti 25,000 au kilovoti 25. Huo ni umeme mwingi sana sana. Ikitokea mtu amepita pale kwenye chini ya hizi waya za umeme na kitu chochote cha chuma, labda waya imetokea bahati mbaya imefyatuka huko chini, imeanguka hapo chini na hivi imewashwa, hiyo ni hatari.
Hizo ndizo tahadhari ambazo wananchi wanatakiwa kuzichukua ili kujihakikishia usalama wao. Polisi reli nao tulikuwa nao wametoa elimu kuhusiana na usalama na ulinzi wa miundombinu ya reli.
Tuko kwenye kipindi ambacho tumeanza kuona neema sasa. Hizi neema sasa ambazo tukizikufuru tunakuja kukutana sasa na ajali. Ajali ndio maana tuko mbele yenu hapo. Kwa maana kwamba usalama wako unaanza na wewe mwenyewe. Na bahati nzuri hii ndio kauli mbiu ya usalama wa reli. Mwezi wa 10 tulikuwa na wiki ya usalama wa reli kuhakikisha kwamba miundombinu ya reli inatumika kwa usalama. Hii miundombinu inawekwa katika daraja la pili baada ya usafiri wa anga. Kwa maana kwamba usafiri wa ndege ndio ambao uko salama zaidi. Unaokuja kufuatia kwa usalama ni usafiri wetu wa reli. Kwa maana kwamba tunataka tuwe salama, majukumu yetu yote ya kiuchumi, majukumu yetu yote ya kijamii. Kama unasafiri kwenda kufuata msiba, unafuata biashara, basi uweze kufika salama kwenye biashara yako, kuepukana na hizo changamoto zote za ajali. Lakini jambo lingine la pili ambalo ndio kubwa zaidi, ambalo pia ni jambo la kikatiba, kwa sababu kwa mujibu wa ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, swala zima la utii wa sheria ni la kila mtu. Lakini pia jambo la ulinzi wa miundombinu au mali za serikali. Hii standard gauge ni mali ya serikali. Mali ya serikali ni mali ya umma. Mali ya umma ni ambayo wewe na mimi tumechangia kuweza kuijenga, kwa maana kupitia kodi zetu. Kwa hiyo jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba tunalinda hii miundombinu kwa kutizama, lakini pia kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo kuanzia kwenye level ya mtaa kuna serikali ya mtaa, lakini pia kuna vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vyote tunatakiwa tushirikiane navyo kuhakikisha hii miundombinu yetu inatusaidia katika kupunguza hizi gharama za maisha.
Ni kweli kamanda, usalama unaanza na wewe mwenyewe. Naye kiongozi wa shina la wakazi wa hapa Buguruni Madenge anawaambia nini wananchi kuhusiana na elimu iliyotolewa?
Elimu hii ya leo, nashukuru mwitikio umekuwa mzuri, watu wameitikia kwa wingi, wameuliza maswali ya msingi kwa mategemeo ya usalama wetu wenyewe, kwa sababu jambo hili ni kwa usalama wetu sisi wenyewe, sio kwa usalama wa reli ile labda watu wa reli, ni nyinyi ambao mnaishi sehemu hii husika. Ni kweli huu umeme ni mwingi, na umeme ni umeme, ule ni waya, unaweza ukakatika bila kuwapa watu taarifa, bila kuwapa watu elimu, asijue uwaya ni wa nini, kumbe ni ule wa juu umekatika ukawa umeleta maafa huku chini. Lakini kwa kweli tumesikia, tumeelewa vizuri, Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa elimu hii hapa.
Tulinde miundombinu ya reli. Kampeni ya uelewa kuhusiana na usalama wa reli inaendelea kutolewa mara kwa mara na itaendelea kutolewa mara kwa mara. Leo tumeanzia shule ya Majani ya Chai, tukaenda shule ya sekondari Ilala, tumekuja Buguruni kwa Madenge, tumewapa elimu na tumehitimisha siku ya leo kampeni hapa stesheni ya Kamata, ambapo ndiyo kituo cha treni za hapa jijini Dar es Salaam na kwenda mikoani. Vijana wananchi wamepewa elimu kuhusiana na usalama wa reli na umeme mkubwa ambao unawashwa kuendesha treni ya SGR, wachukue tahadhari. Kwa leo hatuna la ziada, kampeni inaendelea. Nipo na mpiga picha wangu Ivan Mateni, mimi ni Othman Idi, tuwe sote kwenye kampeni hii ya usalama wa reli.